Ikiwa leo ni Januari 18, ni siku ya kuzaliwa kwake Malcom Ali Masoud Kipanya, na katika birthday yake Haji Manara, msemaji wa Simba, amekuja kumjoin na yeye pia amezaliwa Januari 18. Sasa tutamsikia Malcom atakuwa amefurahi vipi kuonana na Haji Manara kujoin kwenye birthday yake. Mambo vipi kwanza? Uko poa?
Fresh, tunamshukuru Mungu. Nimefurahi sana Mungu, nimetimiza miaka 20. Mungu ni mwema sana kwa kunifikisha umri huu. Namshukuru yeye, nampenda sana yeye Mungu. Nitajitahidi nifanye ibada kwa ajili yake Mungu. Nampenda sana Mungu sana.
Sawa. Lakini leo imekuwa kama kwako surprise kwamba tumekuja kwenye birthday tu tukijua kwamba ni birthday yako, baadaye tumemwona msemaji wa Simba Haji Manara naye amekujoin, naye anasema amezaliwa Januari 18. Umejisikiaje kumuona Haji Manara?
Najisikia furaha sana. Namshukuru sana kwa kuenjoy kwenye birthday yangu. Naomba tu Mungu azidi kuwepo, azidi kuona birthday zangu nyingine tena na nyingine na nyingine.
Unaposikia mtu anakuita wewe shujaa kwamba umebadilisha maisha ya watu wengi, huwa unajisikiaje pia?
Najisikia furaha sana moyoni mwangu, ndani ya nafsi. Nimebadilisha wengi, wengi walikuwa wanalalamika, lakini nimewafundisha watu wengi. Nashukuru Mungu kwa kunifanyisha niwafanyisha watu wamwamini Mungu.
Sawa. Kuna wale wazazi ambao wana watoto wa design yako wamewaficha kwa kuona aibu, pia unapenda kuwashauri nini kuhusiana na kuwaficha watoto wao?
Wasiwafiche, wajitokeze, waende hospitalini kama wana tatizo, wajitokeze kwa sana. Wapende watoto wao, wawape moyo wa kuwapenda, wasiwachoke.
Kwanza kabla ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ndio kila kitu kwa kweli. Yaani bila yeye sijui. Nawashukuru wote kwa upendo wenu. Naamini pia upendo wenu uliomzunguka Malcom ndio kila kitu. Unajua love is everything jamani. Nawashukuru wote wote kwa kufanikisha siku ya Malcom. Malcom ana miaka 20 sasa. Ni safari ndefu, ni ndefu. Lakini Mwenyezi Mungu ni wa kushukuriwa kwa kweli. Sina mengi ya kusema. Nasema asanteni sana, nawapenda sana wote wote wote. Furaha nilionayo yani nahisi kama nipige kelele, sijui nilie machozi ya furaha, sijui. Lakini nasema nawapenda wote, nawashukuru sana wote sana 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 sana. Yani sijui nisemaje, ni upendo nilionao. Nawashukuru sana. Nawashukuru wazazi wangu sana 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 sana. Asanteni baba na mama. Naomba Mwenyezi Mungu awape umri mrefu. Nawashukuru ndugu zangu wote wanaonizunguka, wadogo zangu, kaka yangu. Nawashukuru. Baba Malcom, baba mtoto wangu, namshukuru sana. Nawashukuru wote wote kwa upendo wenu. Asanteni sana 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 sana.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.